Mimi kwa majina naitwa Edward Maurice Gama, natokea kampuni ya Mshauri Mkandarasi kwa ajili ya kuratibu miradi ambayo tumepata hapa Makambako mji. Miradi ya TACTIC ni miradi ambayo inafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mikopo. Kwa sasa tupo katika awamu ya tatu ya kwa ajili ya kuboresha na kuratibu miradi ambayo ipo katika miji yetu. Katika awamu ya tatu kampuni ya Botec inasimamia Nanyamba, Newala, Masasi, Makambako na Mafinga. Sasa kwa Makambako tuna miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni kwa ajili ya uboreshaji au ujenzi wa stendi mpya ya mabasi. Mradi wa pili ni uboreshaji au ujenzi wa soko kuu la hapa Makambako, na kuna vipande vya barabara kama vinne ambavyo vitajengwa katika kiwango cha lami kama jumla ya kilomita 5 au kwenda 6 ambazo zimechaguliwa chini ya ofisi yako. Sasa katika hizi zoezi kuna timu ya wataalamu pia watapita tofauti katika kuanzia ngazi ya sehemu ya surveyor, atapita mtu wa highway engineer kwa ajili ya usanifu na kupata ramani za barabara, na pia atapita mtu anaitwa architect kwa ajili ya msanifu majengo. Kwa hiyo pia na kuna timu ya watu wa mazingira na pamoja na jamii kwa ajili ya kutoa taarifa na kupata mawazo au mapendekezo ya mradi utakuwa namna gani au utakuwa na jengo katika mapendekezo gani. Kwa hiyo sisi tulifika jana usiku na tumeanza kikao katika wafanyabiashara wa soko la Makambako ambapo tumeongea nao na wao tukaweza kufahamu mradi na tumepokea maoni au mapendekezo ya namna gani lile soko litajengwa kupitia mawazo yao. Kwa sasa hivi tupo katika hatua ya awali ya kuandaa maandiko ambayo yote yatahitajika katika kukamilisha huu mradi. Na zoezi kubwa tunafanya kwa sasa hivi kama upande wa mazingira na jamii kuongea na wadau wote wanaogusa huu mradi. Kwa hiyo kama ni barabara, ni kata zote na mitambo wataguswa na huu mradi. Kama ni stendi, tunasema tutaongea na wafanyabiashara wa stendi, waendesha mabasi, kama ni bodaboda au kama ni wote ambao wanafanya katika eneo kazi la stendi na masoko pia. Sasa katika nafasi ambayo tumekutana nayo, tumekutana na madiwani wote na taasisi nyingine na chini ya ofisi yako mkurugenzi. Lengo kubwa ni kuweza kuwataarifu na kama mradi tumeanza maandalizi rasmi kwa sisi kwa mji wa Makambako, lakini ilikuwa kwa kikubwa tupate maoni ya hii miradi kama stendi au soko au hizi barabara, tupate maoni kutoka kwenu, vitu gani vilikuwa tuvizingatie au mapendekezo soko lijengwe liwe na muonekano gani au liwe na component gani ambazo zitakuwa zisiachwe ndani ya soko. Kwa hiyo ni nafasi yenu pia tuweze kusikia maoni kutoka kwenu, mapendekezo ambayo haya ambayo tupatia sasa hivi ndio tunampatia msanifu majengo au architect aweze kusanifu jengo la stendi au soko kupitia kutoka maoni kutoka kwenu.